Nitakwenda nikimtumaini Yesu. Haleluya. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa wema wake, kwa uwezeshaji wake, hata tumefika hapa siku hii ya leo. Mungu na atukuzwe sana. Nashukuru wachungaji pia kwa hitimisho la vipindi katika makambi haya ya mwaka 2025. Huo ni ushindi kwa kweli. Nani aliyejua tungefika hapa? Hata mimi namshukuru Mungu kwamba kwa kuwa tu nimegusa hapa sasa naanza kuongea, naona kama ushindi tayari. Kwa ni kama tunaaga hivi. Kumbe kila lilo mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Na kwa kweli dunia inakimbia mno. Jamani, hivi unaweza kawaza kwamba ilikuwa lini tunaanza makambi hapa mpaka tuko hapa leo? Hata utashangaa mtu mwingine ambaye aliamua kukaa kule nyumbani akifikiri atafanya mambo yake katika juma hili na anahisi ni hasara. Utaona vile ambavyo hata yeye anashangaa kwamba hivi ndio juma limeisha. Bahati mbaya sana, na unakuta ulichokuwa unakifanya hata matokeo yake kama utatulia vizuri hamna. Usipoielewa dunia hii inavyoenda, unaweza ukajikuta baadaye unashangaa tu na tayari umeshaachwa. Unaachwa kabisa. Sasa ndio hivyo tunavyoenda. Lakini basi Mungu awabariki nyote. Asante sana kwaya kwa huduma zenu. Bwana endelee kuwatumia. Karibuni katika hotuba ya mchana wa leo. Na sasa nikulete ufungue maandiko matakatifu katika kitabu kile cha Daniel sura ya 5 ambayo jana tulianza. Kila mmoja anaweza kafungua hapa. Hello. Kila mmoja anaweza kufungua wapi jamani? Hapo Daniel sura ya ngapi? Ya 5, mahala ambapo jana tulikuwa na mbio zile za jioni. Na kwa sababu hiyo sasa tutaendelea kusoma. Na sasa msomaji wangu ambaye upo tayari, hebu tuendelee kusoma. Wewe mwenye kuandika, andika tu sura yote hiyo, sitaimaliza. Lakini basi sasa hebu tusome mistari michache, na sasa tutaanzia hapo 5. Hebu twende mfululizo mpaka hapo 9 kwanza tuone, alafu ndipo tuweze kuendelea. Yule msomaji yupo? Msomaji
Tunaanza moja, Pastor.
namba 5, nenda mpaka 9 hapo.
Nianzie moja.
5 mstari wa 5 mpaka 9.
Biblia inasema 5 mstari wa 5 inasema, saa hiyo hiyo vikatokea mbele yake, saa hiyo hiyo vikatokea
Saa hiyo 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 vikatokea
vidole, vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu,
vidole vya mkono wa mwanadamu
vikaandika katika chanda cha, katika vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba,
vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba,
ya enzi ya mfalme,
katika ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme,
mahali palipo kikabili kinara,
Mahali palipo kikabiri kinara.
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika.
Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika.
Ndipo uso wa mfalme ukambadilika,
Ndipo uso wa mfalme ukambadilika,
fikra zake zikamfadhaisha,
fikra zake zikamfadhaisha,
viungo vya viuno vyake vikalegea,
viungo vya viuno vyake vikalegea,
magoti yake yakagongana.
magoti yake yakagongana.
Mfalme akalia kwa sauti kubwa,
Mfalme akalia kwa sauti kubwa,
akaamuru walete wa wachawi
akaamuru walete wachawi na Wakalidayo na wanajimu.
na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli,
Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote
mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya
atakayesoma maandiko haya
na kunionyesha tafsiri yake
na kunionyesha tafsiri yake
atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau
atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau
na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake,
naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme,
Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme,
lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko
lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko
wala kumjulisha mfalme tafsiri yake.
wala kumjulisha mfalme tafsiri yake.
Fungu la 9.
Ndio
Ndipo mfalme
ndipo
Belshaza akahangaika sana,
mfalme Belshaza akahangaika sana,
uso wake ukambadilika,
uso wake ukambadilika,
na wakuu wake wakaona fadhaa.
na wakuu wake wakaona fadhaa.
Basi malikia,
Basi malikia,
kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake,
soma mara ngapi hiyo?
fungu la 10.
Mwisho 9. Tosha hapo kwanza. Haleluya jamani. Okay. Hapo ndipo tunaenda kwa tafakari. Niwaalike tuombe tena. Baba, tunakushukuru. Saa imefika sasa tukusikie kupitia kitabu hiki, tukasikie neno lako, tukaelewe nini unachotaka utuambie sasa, na Roho wako akawe mwalimu wetu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo, amina. Jana tuliangalia kwamba Belshaza aliandaa karamu, karamu ambayo ilikuwa ni kubwa mno na imeandikwa katika maandiko matakatifu. Ni karamu ambayo ilikuwa ameamua kuifanya kwa ajili ya wakuu wake, kuifanya kwa ajili ya wake zake, masuria wake, yeye mwenyewe. Lakini basi pia katika sherehe hii tukaangalia ya kwamba alipokuwa ameiweka vizuri, na kwa ukweli aliisukuma, yaani akafanya iwezekane sana vile tunavyokuwa kwenye matukio yetu sisi, ukiwa na harusi, ukiwa na nini, basi unasukuma jambo lako mpaka lifanikiwe. Na yeye akafaulu, akalisukuma jambo lake mpaka lifanikiwe, na kwa kweli likawa tukio kweli kweli, akalipropelo likaenda. Katika sherehe hii watu walialikwa, hao ndio waliotajwa. Lakini katika sherehe hii iliingia dosari, kwa sababu mfalme katika mazingira ambayo watu walioalikwa walikuwa ni walevi, wanya pombe, waasherati, wazinzi, wacheza disco, wakiwa hapa na wanakunywa pombe.
Mazingira ambayo kwa haraka ukiyatazama hakukuwepo na chembe yoyote ya uwepo wa Mungu kwenye sherehe hii. Mfalme akiwa amelewa, akiwa amechanganyikiwa, akaamua kukufuru zaidi, akaagiza vyombo vitakatifu vile ambavyo baba yake, ambaye anatajwa hapo kama baba yake, ni kwa lugha tu ya asili huko, lakini kimsingi hapo ukifuatia matukio ni babu yake Nebukadreza. Halo, alikuwa amevichukua kule Yerusalemu akavileta hapa Babeli akavihifadhi. Jina vimeitwa vyombo vitakatifu. Na jana nilikusaidia tu kukwambia katika ulimwengu huu, katika maisha haya, haijalishi una mafanikio gani, haijalishi unaitwa kwa jina gani, haijalishi una umaarufu kiasi gani, zingatia lifuatalo. Ukakutana na kitu kinaitwa kitakatifu, basi akili zikwambie kitakatifu kina mtakatifu wake.
Amina.
Na nikasema ukisikia kitakatifu huwa hakina jina mbadala. Kitakatifu ni kitakatifu. Na inapotokea ukasogea kwenye mazingira haya ya vitu vitakatifu, bado hata kama unaruhusiwa kuvigusa, bado unapaswa uwe makini, uzingatie maelezo ya yeye mwenye vitakatifu. Na vitakatifu vinatumika mahali na mazingira yaliyo na utakatifu. Mfalme akaleta hapa kwenye pombe, na alipokuwa ameagiza, ilikuwa ni tangazo tu kwamba mbele yake hakuna Mungu aliye mtakatifu. Na katika sherehe hii ilikuwa ni tangazo ya kwamba yeye yuko tofauti na wafalme waliopita walioheshimu vitu vitakatifu kwa kuagiza na kufanya vile. Lilikuwa ni tangazo la kwamba kama wale walikuwa na hofu ya huyo Mungu, yeye kwenye mamlaka yake hana hofu. Kwa kifupi, hatambui Mungu. Ndivyo ilivyo kwenye ulimwengu huu. Mtawala yeyote, mamlaka yoyote ambayo ikajichanganya ikafika hatua ikasema hakuna Mungu mahala pake, lazima matokeo yaje haya haya. Babeli ilifanya hivi, na ukifuatilia falme zilizofuata, hata Wamedi na Wajemi na wenyewe walipofika hatua ya kuondoa uwepo wa Mungu wakaondoka. Walikuwepo Wayunani na wenyewe walipofika hapa wakafanyaje? Walikuwepo Warumi nyakati zile, lakini huyu akaenda mbele zaidi, ni kugusa mambo yaliyo nini jamani, matakatifu. Na jana nilikutajia hapa nikasema matakatifu ni matakatifu, na huenda mwingine hakuwepo hapo kwa sababu ndo naendelea na somo. Nikasema kwenye maisha yetu yule aligusa vile vyombo, hata leo yapo matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wasomi wa maandiko wanajua kwenye maandiko humu tumejifunza mambo yafuatayo. Moja, zaka ni takatifu, haiguswi vile unavyotaka. Na kwa sababu huyu mzee alikuwa amelewa ndio akaagiza vitakatifu, ndipo nikakazia nikasema ni mlevi tu alielewa na mambo ya dunia hii ndiye huwa anagusa zaka kwa ujasiri wote, lakini wasio walevi wanajua zaka ni ya Bwana na inarudi kwa Bwana. Lakini mbili, katika ulimwengu huu mambo matakatifu ni ndoa. Haleluya! Wote wanaosoma maandiko matakatifu kwamba ndoa ni takatifu, na kwa sababu ni takatifu inamuhusu aliye mtakatifu, nasi tumepewa zawadi. Na kwa lugha nyingine maandiko yametuambia kwenye mambo ya ndoa, ndoa na iheshimiwe na watu wangapi? Ikianza na mume kwenye nyumba, ikija mke pale kwenye nyumba, hata watoto hapo, lakini wazazi pia, mawifi na mashemeji, kwa ujumla wake watu wanaoitwa watu wanaposikia ndoa lazima waheshimu. Na kuheshimu ni kulinda mipaka ya ndoa. Kuheshimu ni kuzingatia kanuni za ndoa, na ya kwamba katika ndoa mwanaume amepewa mke mmoja. Haleluya! Na abaki na mke mmoja mpaka Kifo kifike, aidha Yesu atakaporudi. Mke amepewa mume mmoja. Nazingatia, naomba mzingatie Waadventista Sabato mnaosafiri kwenda mbinguni na dunia inayotuzunguka hapa. Ni hivi, ndoa ya Mungu ni ile ambayo inajua mimi ni mke lakini lazima niwe na mume mmoja. Haleluya. Na Mungu, hiyo ndo kanuni, ili usimharibu, usimguse, unabaki na mume mmoja mpaka mambo haya yatokee. Moja, kifo kiwatenganishe. Kama si kifo, Yesu ataporudi, na unabakia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huo ndio utakatifu. Nje ya hapa unagusa yeye mwenye utakatifu huo. Nitangaze tu kwamba kwa mujibu wa maandiko hamna mitara, hamna mitara, ni jeuri tu, ni jeuri ya dunia. Tangazo ni nini? Ni mlevi tu alielewa na mambo ya dunia huwa ndiye anayecheza na ndoa yake. Unasikia amechepuka, ana nini? Huyu ni mlevi, na ulevi wake ni kwa sababu amelewa na mambo ya dunia, hana tofauti na yule mfalme. Wewe uliye kwenye ndoa, achana na ulevi wa mambo ya dunia. Na jambo la tatu nikasema ni Sabato. Haleluya. Hata ipiganiwe ama ipingwe duniani, watu wasitake ama watake, ukweli uko pale pale. Sabato ya Bwana imebaki pale na wala si nyingine, ndio hiyo Jumamosi, yani kesho. Na watakatifu wa Bwana duniani hapa, wanaojua utakatifu wa Bwana huwa wanazingatia kwamba Sabato ipo na ni takatifu na mtakatifu wake ni Mungu mwenyewe, huwa wanatunza. Na hivyo kesho utaona watakatifu wa Bwana wenye kuheshimu vitakatifu wataingia katika ibada hii. Haina mjadala, dunia ipinge ifanyaje, imesimama. Ni mlevi tu mmoja duniani alielewa mambo ya dunia hii ndiye anavunja Sabato. Mfalme alipofika hapa na mazingira ndiyo yale, utagundua vinavyosomwa hapa na mafungu iliyoendelea nayo, utagundua ya kwamba walikuwa katika mazingira ambayo hayana nafasi yoyote ambayo mtu akiwa hapa hawezi kukua kiroho. Ni sherehe ilikuwa imesherehesha watu. Na hapa wakati fulani natamani niwaambie Waadventista wa Sabato, saa ifike Waadventista wa Sabato, tuko duniani, lakini tuijulishe dunia ya kwamba sisi ni Waadventista wa Sabato tunaosafiri kwenda mbinguni. Huwa hatujichanganyi. Wengi wa Waadventista wa Sabato, ili uone kwamba huyu naye kajichanganya, nenda kwenye sherehe, hasa kule ukumbini. Fanya ibada hapa ya ndoa na nini, waseme tutakuwa na sherehe ukumbini. Ukitaka upime taswira ya msabato wa kweli na feki, nenda ukumbini, ndio utaelewa tuko pamoja huyu ama geresha. Wameweka na DJ wake, hata ajui hata usabato ni nini, yuko pale. DJ walete. Ni ushenzi tu wa hali ya juu. Angalia bibi harusi aliyekuwa anatembea kule kanisani, mpole mpaka anatuchelewesha muda wa ibada. Mpole, taratibu, hambu, anatembea mtakatifu wa Bwana. Ameingia ukumbini, walete. Angalia sasa anavyoingia tu pale, uone kama ni msabato aliyekuwa kanisani. Ni mlevi tu, msabato mlevi wa mambo ya dunia hii ndiye anafanya yale. Eti we Ndipo naona na wengine na watu wazima humo ndani wanajitahidi angalau kufufua ujana wao, wakijikongoja angalau wanacheza. Jamani, angalia vinguo vilivyovaliwa. Mtu mzima amevaa vinguo vya kitoto, shida, yupo ukumbini. Ni mlevi tu wa mambo ya dunia. Hata unajaribu nasema, ndugu yangu, na wewe ndio hivi, anakuambia mtu ache, mlitubana kanisani, hapa acha tujiachie. Ni mazingira ya ulevi wa namna hiyo, hayo ndipo yanapofanyika. Hapa uwezo ukakuwa kiroho. Ni dunia tu iliyolewa na mambo ya Mungu ya duniani ndiyo ambayo inafanya hayo, kwa sababu haina uhusiano na Mungu. Msabato anayefanya haya ni ukibaka. Ila mbarikiwe ninyi wa ukanda huu, maana mimi ni mgeni kwenu, hamfanyagi hayo. Hata sura zenu zinaonyesha. Na kama unafanya, huo ni ulevi kwa taarifa yako. Na Mungu atusaidie. Zile sherehe za watu ambao wamejikatia tamaa, ni watu ambao daima kwenye sherehe za namna hii ni ibilisi anayezisukuma. Na huwa nina ujasiri pasta, wakati fulani nawaambia watu ya kwamba wengi, ninajaribiwa kufikiri kwamba wengi tulipoomba mibaraka pale wakati wa ibada, halo, mibaraka ya kutosha, wengi wakaiacha ukumbini, walienda nyumbani wakavu. Ndiposa ndoa ni za moto leo, zina laana laana hivi, maana kuna mahala zilimwacha Mungu pembeni. Ni mlevi tu anayeweza kuyafanya haya, alielewa na mambo ya sifa za dunia. Na mahali hapo ukuaji wa kiroho haupo kabisa. Kabisa. Mama mmoja nilipopiga moja mahali fulani akasema, mchungaji, tunachezaga kwaito. Kwa kweli tunachangamka. Sasa changamkeni, maana ni wakati wa sherehe. Mzee anakuja kuingilia kati. Baada ya kuyafanya haya, na kwa sababu amegusa matakatifu ndani ya sherehe hii, moja, ameamua kutumia vyombo vitakatifu. Halo. Mbili, ilipokuja swala la sifa, akaanza kusifu viumbe na mali za dunia hii, sawa na watu walioko dunia hii wanaacha kuwa wamefanikiwa, wana kila kitu, wanaacha kumuinua Bwana na kumsifu Bwana aliyewapa, wanaanza kujitukuza wenyewe, wanaanza kuabudu mali walizonazo, wanamwacha Mungu pembeni. Ni ulevi tu wa mambo ya dunia. Mungu akaingilia kati. Halo. Mungu akaamua kufanyaje? Natangaza watu wa Mungu mlioko hapa kwamba usione mambo yanaenda hivi, acha yaende, saa ya Bwana ipo, huwa anaingilia kati. Ndoa isiyomheshimu Mungu na ikaenda inavyoenda, familia isiyomheshimu Mungu ikaenda inavyoenda, saa ya Bwana inakuja, lazima ingilie kati. Na ndipo hapa anasema mfalme wakiwa wameketi, alikuwa ameketi pale mbele na watu wamekaa kule. Hapa mbele kuna watu wamekaa kiuchiuchi hivi, wanacheza na kila kitu, pombe zinanyweka, vyombo vinatumika. Ndipo mfalme ghafla mambo yakabadilika. Maandiko yametuambia akawa wa kwanza mfalme kushuhudia katika plasta yake, katika ukuta wake uliokuwa unatazamana naye, ndipo akaona kiganja cha mkono. Halo, sehemu tu ya mkono unaandika katika ukuta wa nyumba yake. Hii na sasa ni ukumbi hapa. Sasa kwa kawaida tunachojua ni kwamba kama kitu kinaandika ni kidole, huwa kawaida utajua ni nani pia aliyeko nyuma ya kidole. Lakini story ya hapa inasema alichokiona ni kweli ni kidole kwa, lakini ni hiki kiganja tu hiki hapa na vidole vyake, alafu kinaandika, alafu mwenye hicho haonekani. Alafu kimetulia na kinaandika. Bora aelewe kinachoandikwa. Kila kijitahidi aone kinachoandikwa hata haelewi.
Lakini basi baadaye tulipoandika yale maneno, halo, kwamba angepata kujua hata tafsiri yake, hakuna. Ndipo utaona kwamba wengi wa walioitwa wenye hekima ya duniani hapa, inapokuja kwenye mambo ya mbinguni, nataka nikwambie, acha waitwe wenye hekima hapa, ila wengi hawaijui hekima ya mbinguni. Na kwa sababu hawajui, ndio maana wenye hekima wanatumwa ulimwenguni wakaeleze habari ambazo wao wanazifahamu, maana wana hekima ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Inapokuja Injili, tunaenda kwa watu walio na hekima za duniani, lakini bado hekima ya wapi? Tunawaambia ifahamu na hekima ya mbinguni kwamba baada ya maisha haya kuna maisha yajayo, na hivyo wamheshimu Mungu wa mbinguni. Mfalme, habari inasema mambo hayakuwa kawaida. Alipoona kidole kile kinaandika na kidole kinaendelea kuandika, mfalme, nini kilitokea? Watu waliokuwa wamechangamka wakaona ghafla mfalme uso unabadilika, uso unaanza kuwa wenye huzuni, lakini hawajakaa sawa. Mfalme wanaona uso uliong'aa ng'aa sana kama mfalme mbele za watu wenye tabasamu, unaanza kupauka. Unajua maana ya kupauka? Halo? Na ilikuwa Mungu alifanya hili kwa sababu jamaa huyu amejisifu mbele za watu na kwamba hakuna Mungu. Ilikuwa ni hapa hapa Mungu aonyeshe kwamba ninyi watu amewadanganya, nipo. Uso ukapauka. Lakini watu walichokishuhudia ni nini? Wakashuhudia pia, halo, viungo, halo, vya viuno vyake vimefanyaje jamani? Biblia imeeleza viungo hivi, mnanielewa? Viungo vya viuno vyake vikafanyaje? Hivi unaelewa maana ya kiuno kulegea? Na ninashukuru Biblia imeishia hapo, imeeleza, imekomea hapo, ila taarifa ni mbaya. Ni hivi, hakuna kitu kiuno asimami na kiuno kwa sababu kinalegea. Na kulegea sio kwamba kinatikisika lazima kilegee hivi. Ukweli ni kwamba hata pale kwa sababu alitukuza mbele za watu, ilibidi tu watu washuhudie pia matokeo ya kujitukuza mbele za Baba. Viuno vimelegea, unafikiri hapo kuna break? Ndivyo wanaojisifu kwenye sayari hii kabla hawajakutana na mkono wa Bwana. Lakini watakapokutana na mkono wa Bwana, mambo lazima yatabadilika na dunia itajua yupo Mungu muumba mbingu na nchi. Nawaambia Waadventista mlioko hapa, acha kucheza na Mungu. Hajabadilika tu. Lakini watu hawakuishia hapa. Anasema kwamba wakashuhudia jambo lingine, uso unapauka, viuno ndio hivyo, alafu miguu inapigana, ukumbi mzima unasikia mtu kama anagonga mawe, pa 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 pa. Mfalme aliyejisifu yuko pale mbele, hasimami. Basi hata mimi najiuliza kwamba mfalme mpaka amefika hali hii, mpaka mambo yamekuwa mabaya mbele za watu, alichokiona ni kiganja tu. Wangapi mnanielewa? Ni nini? Kiganja tu cha mzee. Swali ni hili tu. Vipi mzee angeshuka? Viashiria tu vikamsumbua. Angekuwa mwenyewe physically ashuke mzima. Kwani hapa ingekuwaje? Wanasema kwa kiganja kile ukumbi mzima ulijua hapa tumekosea. Viashiria tu. Hata najiuliza itakuwaje wakazi wa dunia hii saa ya hukumu yao itakapoanguka. Wapendwa, ukisikia kitu kinaitwa hukumu, sikiliza waliokumbwa na hukumu. Usiombe uingie katika mazingira hayo ukiwa adui na huyo Mungu. Mambo yakambadilikia mfalme kwa hali ya namna hiyo, akiwa pale na ni kiganja. Pasa, nimejifunza Mungu aliingilia kati kwa sababu mfalme alionyesha jambo hili, kiburi. Wengi tuna viburi. Dunia ina kiburi. Ibilisi ametia kiburi kwa wakazi.
Maana anajua hata yeye kilichomwangusha ni kiburi. Ndani ya kiburi unajiinua. Usishangae watu wanajiinua duniani hapa, ndani humo ni kiburi tu, na akili zimefika hatua hazielewi nani mwingine tena. Wapendwa, Mithali 16:18 mtasoma kwa muda wako, inasema kiburi, halo, hufanya nini? Hutangulia maangamivu. Kiburi. Ninazungumza na mke mmoja hapa ambaye yuko kwenye nyumba, lakini kiburi ndio dini yake. Ninazungumza na mwanaume mmoja hapa ambaye yuko kwenye familia yake, kiburi ndio dini yake. Haambiwi, haambiliki. Nimesema familia inamuona kama kuna kashetani fulani kapo hapo nyumbani hivi. Ninazungumza na mshiriki mmoja hapa ambaye yupo, yeye hajui ni mchungaji, hajui ni mzee wa kanisa, hajui ni ngazi gani, hajui. Kiburi. Haambiwi lolote na kanisa linajua. Kwenye kanisa letu acha jambo lije, lakini sisi wote tutakubali, ila fulani tuna mashaka kama ataitikia. Kiburi. Na unaona fahari. Walikuwepo wenye kiburi tena wa kiwango cha juu. Ukiwa na kiburi, muulize shetani, atakwambia kilichompata. Ukiwa na kiburi, muulize huyu mfalme, atakwambia nini matokeo yake. Wapendwa, acha kiburi. Lakini pamoja na haya ni nini tunachoelezwa hapa? Wapendwa, nataka niseme, ikiwa mfalme aliona na ukumbi mzima ukanyamaza, na kile tu kiganja kinachoandika pale kwa kidole chake, ukumbi mzima ukatulia. Nataka nikwambie hivi, saa yaja nasi tutakutana na hukumu ya Bwana. Na maandiko yamesema katika Zaburi 1 mstari wa 5. Soma haraka hilo fungu. Zaburi 1 mstari wa 5 inajieleza vizuri hapo. Hello. Soma.
1:5 Zaburi, Biblia inasema, kwa hiyo wasio haki
Wasio haki
watasimama hukumuni, hawatasimama hukumuni,
Oh. Wasio haki, wavunjao sheria ya Bwana, hawaendi sawa na neno la Bwana. Habari ya hukumu anasema hawatasimama hukumuni,
wala wakosaji
wala wakosaji
katika kusanyiko la wenye haki.
hawatasimama katika kusanyiko la wenye haki hata watakapookolewa. Hukumu. Na kwa taarifa yenu wajua Sabato, niseme kwa mujibu wa maandiko, kipindi hiki tunaishi wakati wa hukumu. Kuna hukumu inafanya nini? Inaendelea. Maisha yetu yanachunguzwa. Msione mfalme alifikiwa ile kitu ile siku, haikuwa ghafla. Alipimwa na kusaidiwa kwa muda mrefu, kwa sababu ukisoma vitabu vingi, Yeremia wapi, utaona ikitabiri kuhusu Babeli. Na yeye alikuwa na mambo mengi ya kujifunza hata kupitia kwa watangulizi wake, akagoma. Kwa nataka niwaambie wapendwa, ni kwamba leo kuna hukumu inaendelea, inaitwa hukumu ya upelelezi. Maisha yetu yanachunguzwa mchana na usiku. Halo, mchana na usiku. Umeamka unachunguzwa, unaenda wapi? Unaenda ofisini, unaenda shambani, unaenda wapi? Imeisha mchana, taarifa inatoka. Usiku pia, ulienda wapi? Ulilala, uliruka na ungo, ulifanyaje? Taarifa inafyatuka. Na bahati nzuri ama mbaya ni hivi, wanaoifanya kazi hii ya upelelezi huu, wanaochunguza maisha yetu ni malaika, na ukutani nao. Kama ingekuwa duniani, ningekutana na mpelelezi fulani, namjua, ninaona nina hela, mimi ninaweza nikamtembelea hata nikamhonga, na kesi za watu zimegeuzwa. Hii sio duniani. Hata ukikumbwa na kesi unaweza ukafika hatua ikahukumiwa, hujalizika, unaapili. Hukumu hii haina kuapili. Yesu ndio mwisho. Kwana kuangalia Yesu, unaondoka kwa mke wako, unakunja pale kwenye kona, Unasema nilikuwa nimeangalia mpira. Kipindi hiki ni msimu wa mpira, nilienda kuangalia TV. Kwanza ni uzembe. Unaangaliaje TV mpira kwenye nyumba ya mtu? Wewe aliyekuambia usiwe nayo nani? Alafu baba wa mtu, baba wa watoto, unaenda tu kwenye kiti cha watu, sofa la watu. Eti tunasikia watoto muondokeeni, amekuja kulima hapa kuangalia mpira. Ameacha familia yake. Watoto muwe na adabu. Yeye mwenyewe amekosa adabu. Na mipira mingine mnaangalia kuanzia saa 6. Kwa wanasema jamani watoto tulieni hapa na nini? Wanaona jamaa limetulia na nikuja hapa jamani ni wahi kidogo tupige story ninapoenda saa 6 kuangalia mpira kwenye nyumba ya mtu. Alafu saa 5 wanasema jamani basi tuombe si tukalale. Mpendo wewe ukiwa hapa utasukia angalia mpira basi utatuambia tu kwamba nimeangalia, unapotoka basi utuamshe. Sawa, una akili wewe? Baba wa watoto. Lakini nini unachokifanya kule hata kama umesema kwenye mpira, wanaangalia tu ulipokunja pale ukakutana na Clementina kwenye kona mahali fulani, mkaenda za shasha za haraka haraka. Si ndio dunia inasema hivi? Mungu anatuangalia. Anaangalia. Na wengine mitaani anasifika, ukitaka huduma nenda kwa mama fulani, yule amejitoa jumla. Kwa watu wanahudumiwa hapo. Ni kweli mume haoni? Ni kweli mke haoni? Ni kweli watoto hawaoni? Ni kweli mchungaji haoni? Ni kweli washiriki hawaoni? Hakuna anayeona, lakini kwa taarifa yako mbingu zinaona. Bahati mbaya ni kwamba huko ndiko tunakoenda. Utafanyaje? Hukumu inaendelea. Unaacha mume, unaenda huko. Na wengine unaaga kabisa, unasafiri. Alafu watu wanasema kumbe yuko Kenya. Wanastukia. Wanasema si alikuwa tu hapa Singida. Umefanya mambo yako umerudi. Na wengine humu unakuta kwamba ameenda huku kama mpagani kafanya mambo yake yote, amekuja hapa amekaa mwaka mzima, amekuja hapa kanisani nasikia jamani tulimisi sana, amekuja, haleluya, mpendwa njoo utubariki. Lilikoenda lilikuwa pagani mpaka shetani alilishangaa. Alafu limerudi kanisani, utubariki, linabeba na Biblia hapa kwa pani, haleluya, amen. Nasikia mwito ni sauti yake, ukasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Everybody sing with me. Yenguiza. Siwachanganye bure. Watu wasema jamani amekuja na upako. Ungejua lilikokuwa. Yote haya yanapoendelea duniani Mungu anaona.
Amen.
Mungu anaona. Na tunajifariji sana, nani ameniona? Mungu anaona. Si ndio hapa niliwaambia kwamba kuna mtu anajitetea kabisa alivaa nini? Eh? Hata jana nimecheka, nimeingia tu guest hapa nikakutana na ile habari. I say, unajua nimecheka pasa mpaka chumbani. Nimeingia tu pale papo nikakutana kuna mtu mmoja ambaye amejua heshima ya kwenye marumaru, akaiacha hapa nje. Ameivua na tena mpaka asubuhi tumeikuta. Ile ambayo ukiivaa, na kwa kweli alivaa mwenyewe, maana nilimuona. Baadaye nilitoka tena pastor, nikakutana hapo nje. Maana nikaona naitinga tena na asubuhi nimetoka nimekuta iko pale, haingii nayo ndapi ndani. Yaani huku mbele akikanyaga hivi, hujui ameenda huku na huku. Na pastor akaniambia, pastor, ile kitu. Kwa hiyo mtu anasema, ilikuwaje ulisema mimi nilienda pale? Hata hiyo siku nilivaa kiatu cha namna gani? Nilikuwa nimeenda huku, nimeenda huku. Acha tuulizane ujinga huu. Mungu anaona.
Amina.
Tujidanganye. Na yote hii mtu analinda ushirika ndani ya kanisa. Maarufu. Kuwa na ushirika ndani ya kanisa ni moja. Uhusiano wangu na Mungu ni jambo lingine.
Amen. Amen.
Mfalme akamfika haya. Mimi swali langu ni hili. Vipi Swali likaja kwako na siku kiganja cha Mungu kikaandika juu ya maisha yako. Kidole. Unajua kwenye historia nimefuatilia pastor, nimegundua kwamba kuna mahala panapoeleza Mungu aliandika kwa kidole chake. Mlima Sinai kwa amri zake aliandika. Lakini Yohana kule kwa ile kesi ya Mariamu na wale jamaa waliomfumania alifanyaje? Si mnajua kilichowatokea? Eh? Alafu hapa napo nashangaa tena kilichomtokea mfalme ni nini? Kuandika. Mimi najiuliza, vipi saa ikifika Mungu akaja kunyosha kidole akaandika juu ya maisha yangu itakuwaje? Vipi atakapoandika juu ya biashara yangu? Atakapoandika juu ya mradi wangu, hukumu itakuwaje? Maneno yaliyoandikwa pale ilikuwa anasema mene, mene, tekeli na nini? Hii ilikuwa ni tafsiri tu ambayo baadaye imeletwa na mtu anaitwa nani? Danieli, mcha nani? Mungu. Napo mfalme kwa sababu alikuwa na kiburi kwenye nchi yake, hatambui uwepo wa watu wa nani? Wa Mungu. Ukisoma fungu la 10 unaona Malkia anaingia kwenye sherehe hii. Anasema mfalme umelia, uishi milele, lakini usiendelee kulia. Katika ufalme wako yupo mtu. Tunaenda katika mazingira na ulimwengu unaenda kuchanganyikiwa, karibia na kufunga historia ya ulimwengu. Dunia nzima inachanganyikiwa dhidi ya matukio makubwa yanayoendelea mpaka sasa na yanavuruga dunia. Watawala wanachanganyikiwa, wafalme wanachanganyikiwa. Anatafuta malkia atakayewaambia tulieni, mambo yanayoendelea yanajulikana, yametokea kwa sababu fulani. Ndio maana tunaambiwa enendeni ulimwenguni kote tukalete habari za matumaini. Watu wamechanganyikiwa huko. Huenda ukipeleka hata neno la Mungu watapata faraja, watapata matumaini. Ukisoma kisa kinasema malkia hakuwemo kwenye sherehe, maana sherehe ziko ajabu. Huenda wanajaribu kufikiri kwamba huenda hakuwepo kwa sababu hakupenda mfumo wa sherehe zenyewe, maana ziko kidunia zaidi. Nazungumza na wapenda sherehe. Hata uwezo ukachunguza sherehe ni ya namna gani. Zipo sherehe ambazo kama Mwadventista hupasi kuwepo. Kwa nini? Kwa sababu tu mazingira pale Roho wa Mungu hayupo.
Amen.
Na unakuwa peke yako. Ukitoka salama, mshukuru Mungu. Mfalme, sasa yupo mtu anaitwa Danieli, enzi za baba yako Nebukadneza, huyu alimsaidia sana. Nini? Nenda Danieli 2, mfalme amekutana na ile sanamu, aro na nini, hakuelewa tafsiri, alipohangaika sana, Danieli aro akajitokeza akamsaidia mfalme. Na matokeo yake hata mfalme akaamua kupromoti, kumpatia nafasi fulani katika wilaya ndani ya Babeli. Uongo jamani? Na akamuhimidi Bwana. Lakini pia nenda katika mazingira ambayo ilikuwa si mfalme ameandaa sherehe yake. Halo? Ilikuwa ni sura ya 3 Danieli, si ndio? Watu wa Mungu wakatupwa wapi? Motoni, ishara ya wafalme wasiotaka watu wa nani? Wa Mungu. Lakini matokeo yake ni kwamba hawa watu hawakuungua humo. Halo? Bado mfalme alisaidiwa. Lakini namba 4, sura ya 4 utaona mfalme siku moja ameenda mpaka porini huko. Kwa lugha nyingine, yule mama anasema, mfalme, na sasa nenda kwa huyo mtu anaitwa Danieli na unataka kufafanulie hapa, mwite. Ukisoma eneo hilo wanasema mama huyu alikuwa anamrejesha katika historia ya utawala wake. Ili usonge mbele kuna saa utulie, soma historia. Ukitaka ulete upinzani ndani ya kanisa hili, usione kwamba unaanzisha wewe. Tulia kidogo, soma historia na kanisa hili limesafirije. Soma. Maana wakati fulani unajisumbua. Ukitafuta wapinzani wa viongozi ndani ya kanisa, unataka ndio uanzishe hapa kama mpigania uhuru hapa. Nasema hivi, unapaswa utulie kabla hujaanzisha. Rudi nyuma waliolisumbua kanisa. Utauliza habari za akina Dathan, akina Kora, akina Abiramu walifanya nini? Alafu wewe upate ujasiri wa kusonga mbele ama unyamaze. Falme za dunia hii ili songe mbele, na inapaswa zipate muda wa kujifunza katika historia kwamba falme zilizopita zilifanyaje kwenye maisha yake, ziliangukaje hapa. Falme nyingi zilianguka kwa sababu ya kiburi mbele za nani?
Na ndio maana umeambiwa hivi, katika historia ya dunia hii hakuna ufalme utakaosimama zaidi ya ufalme wa Bwana. Japo Ibilisi anajifariji sasa, hakuna ufalme utakaosimama, hata uwe na nguvu kiasi gani, hata huyo polisi wa dunia kwa maana ya Marekani, never, na yeye anajua hatasimama. Na kama hakuna ufalme utakaosimama, ndio maana imefika saa watu wachague kuwa katika ufalme wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli akaja akasema, eti wewe ndio unaitwa Danieli. Angalia dharau hii. Miaka yote eti hamjui Danieli kwenye nchi hii. Na wanasema wakati huu Danieli alikuwa ni mzee sasa. Watu wanasema huenda hakualikwa, huenda ni uzee wake. Lakini mbili, kwa nini hakuletwa hapa? Huenda akasema kwenye sherehe yangu sitaki watu wa Mungu, ni kikwazo. Lakini shida ilipoingia, kumbe alionekana Danieli ndio wa kumsaidia hapa. Wapendwa, mfalme hatambui watu wa Mungu. Ni somo kwetu. Mahali ulipo, tambua watu wanaitwa watu wa Mungu. Ni wafupi, ni warefu, ni wembamba unavyojua wewe, weupe weusi, ama wana kiwango cha chini unavyojua. Tambua ni watu wa Mungu. Itakusaidia. Ninachojua ni kwamba tunakoelekea dunia itafika hatua haitambui uwepo wa watu wa nani. Itajaribu iwatikise. Nimejifunza, itashuhudia mzee akiingilia kati. Ndio maana tuna ujasiri wote, saa ikifika kwa jina la Yesu tutasimama. Tutasimama. Eti wewe. Sasa sikia. Lilinitokea. Alafu sasa hivyo nikaita wachawi. Angalia, Danieli anakuwa wa baadaye. Aliyotangulia ni wanajimu, wachawi na nini. Nileta tu uzoefu kwenu watu wa Msongwa. Huenda kuna watu hapa ukikumbwa na mambo katika ulimwengu ulio na matatizo huu, nataka niseme tu kwamba huenda ni ugonjwa muda mrefu, huenda ni mume anasumbua, huenda ni mke anasumbua, huenda ni uchumi unasumbua. Nataka nikwambie wengi hapa uzoefu unaonyesha wengi tunafarakana na Mungu, tunatafuta msaada mahali ambapo ni upande usio sahihi. Watu wanaenda kwenye mambo ya giza, wanaenda kwa waganga na kuweza kuagua na kila kitu. Watu wanapikwa, watu wanakaa uchi, vyovyote vile. Nataka nikwambie, acha shetani akutese, maana umeenda upande usio sahihi. Na kwa kweli watu wanateseka, na kwa taarifa yako, hawajawahi kusaidia dunia watu wa namna hii. Mfalme anapowaita wanajimu na wachawi, soma sura zilizopita, hata Nebukadneza hawakumsaidia, hata alipowaita. Na mimi natangaza, wachawi walioko duniani hapa wasikusumbue, maana una Yesu. Hawajawahi kufanikiwa na hawatakuja kufanikiwa. Tunapotaja jina la Yesu, na wewe wenyewe wanajua Yesu ni nani kwao, huwa hawafurukuti. Nenda ukimtumaini Yesu. Pendwa, Daudi anasema, sikia, niliwaahidi kule nitampa mtu huyu moja vaza zambarau, halafu nitampa binti yangu, si ndio hicho? Halafu tatu atakuwa watatu, si ndio hicho? Kwenye mamlaka yangu. Haya aliyotaja mfalme ndiyo dunia hii huwa inaahidiwa kwamba ukiapa tutakupa haya, tutakupa haya. Watu wanafanya mambo ya ajabu duniani hapa, watu wanafanyaje? Lakini dunia inatufariji, utapata hiki. Ndio mpango wa Ibilisi. Na watu wa Mungu wanamwacha Yesu kana kwamba anawachelewesha, wanataka mafanikio ya haraka, wanaenda kwenye sera za Ibilisi. Msikilize Danieli, anasema zawadi zako wape wengine, ila mimi nimekuja nina kazi moja. Nitakupa historia moja hujawahi kujifunza katika historia, ngoja nikupe. Wazazi wako walifanya haya, hukutaka kujifunza. Siku moja ameenda porini mfalme, hukutaka kujifunza. Una mambo mengi katika mazingira haya hukutaka, lakini pia uwepo watu wa Mungu hujataka. Na leo bora umeandaa sherehe tena bado bila kujifunza kwamba kwa nini yule baba alikuwa ametunza vyombo, wewe umeamua kuvileta ukanywea pombe. Ngoja nikwambie sasa, ulipofanya haya yote ndiposa yale maneno uliyoyaona. Sasa tafsiri ni hii, umepimwa. Waadventista Sabato, upelelezi unaendelea na tunapima. Si muda mrefu maamuzi yanaenda kufanyika. Tuokolewe ama tusifanyaje? Umepima katika mizani na ya kwamba ufalme wako sasa off, na kwa lugha nyingine wamepewa Wamedi na nani? Akatoa tafsiri zote kwamba kuanzia leo hakuna.
Hapo nini na nini, akasema kwenye hesabu mpaka mwisho kwamba ameingia. Na ukweli wanasema wakati Danieli yuko hapa ndani, sio tu Danieli, lakini sherehe zinaendelea. Majeshi ya Wamedi na Waajemi yalikuwa yako nje ya kuta, yanafanya kazi namna ya kuingia ndani. Na hivyo Danieli alipomaliza tu pap, wale jamaa wameingia, na ni kama tu wanamsubiri Danieli. Danieli anasema alipochomoka hapa pap, waliingia Wamedi na Waajemi. Ilikuta watu wamelewa. Pombe sio chai. Hata wanajeshi waliokuwa pamoja na huyu kamanda hawakuwa na uwezo. Lilikuwa shambulizi kali na zito kweli, na ukitafuta katika wapiganaji nao hao walikuwemo. Mashambulizi ya maana. Falme katili. Jamaa walichapwa, vilio vikaenea kwenye mji mzima, tumevamiwa, lakini walichapwa maana wamelewa. Na kwa kweli ilikuwa ndio mwisho wa Babeli chini ya Belshaza. Kiburi kina mwisho. Acha kuchezea mambo matakatifu. Haleluya. Acha kuchezea mambo namna gani? Jifunze katika historia. Bwana atakusaidia sana. Wanasema mfalme na yeye akauawa na watu wake, ndio ukawa mwisho. Dunia inaenda mwisho. Wapendwa, alichezea mlango wa rehema. Tumepewa mlango wa rehema. Hebu tutumie nafasi tuliyopewa kufanya masahihisho, kufanya matengenezo kabla Yesu hajarejea, kabla mlango haujafanyaje. Halo, kuna watu tunaficha mambo sana, tuna vituko sana, na unajikuta uko ndani ya kanisa unahubiri kama mimi hapa, unafundisha kama wachungaji hapa, unafanya vituko mbalimbali, lakini nyumbani kule nyumba ndio inajua siri ya nyumbani. Si ndio hapa nilikuwa naeleza hapa, mtu mmoja yuko kwenye shule ya Sabato, wanamwamini sana kanisani. Wakakuta kajukuu kanatimuka kutoka kule, kakapitiliza, wala akakaribishi na shemasi, lakini bora kaketi kakapitiliza nani Mariamu anaenda kwenye sherehe ya Yesu kule kwa Simoni. Kakaja baba bibi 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 bibi. Bwana Yesu asifiwe, Sabato njema. Bibi limekufa. Bibi limekufa. Sadaka ya limekufa bibi bibi, twende. Kakachomoka hapo mbio, watu wakachomoka. Wewe limekufa ni jambo gani na umeingilia ibada? Bibi limekufa. Kwa nini? Yeye akawahi siku hiyo amepangwa kwenye ratiba za shule ya Sabato, na kwa sababu amewahi akamwachia mjukuu wake ya kwamba hebu mnyweshe uji huyu jamaa humu ndani. Ilikuwa nilinyoka. Sasa huyu mdogo bila kupewa maelekezo, maana alikuwa na haraka, kumbe ili jamaa linapozeshewa uji. Dogo akachupua chwa, akaweka hapa, karuhusu, likaingia chwa. Kwa heri bibi. Hey, limekufa. Kanisa ndio likajua jamaa anafuga nyoka nyumbani, lakini lilimwamini. Saa hiyo inakuja ya kufumaniwa kama mfalme aliyofumaniwa. Ninazungumza na wanandoa mlioko hapa. Dunia imeenda mbali, inachezea ndoa. Bakini na uadilifu wenu. Ninazungumza na wajasiriamali mlioko hapa kwamba dunia imeenda mbali hata kimaadili na kila kitu. Bakini katika neno ambalo kwalo limewafanya muwepo hapa. Nje ya hapa mlango wa rehema unafungwa, hatutakuwa na nafasi tena. Ninazungumza na binti mmoja hapa, baki na Yesu. Haleluya. Acha kuharibu nyumba za watu. Mama mmoja hapa, acha kuharibu nyumba za watu. Baba mmoja hapa, acha. Na mwingine anatumia hela zake. Kila kitu kina mwisho. Kabla hujafumaniwa, fanya matengenezo. Yesu anakuja. Jifunze kuanza kumtumaini Yesu. Na ndio maana anasema nitakwenda nikimtumaini na jamani Yesu. Sasa imefika tutoe maisha yetu kwa Yesu na itatusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlango wa rehema unafungwa hivi karibuni. Ninaona watu wa Mungu wakiamka leo. Kama alikuwa zaka ashughuliki nayo, anaanza kuwa mwaminifu. Sadaka ashughuliki nayo, anaanza kuwa mwaminifu. Na makanisani mmeanza kuwaona, usifikiri ikoje, ni saa imefika. Alikuwa haji ibadani, anaanza kuja wapi jamani? Ibadani.
Alikuwa mkorofi, mnaona ni mpole, kila mtu anashangaa. Wala mshangae, ni alarm zinagonga, saa imefika. Watu wanafanya matengenezo. Makambi haya yakupatie matumaini mapya. Haleluya. Mungu atubariki. Mungu atukuzwe. Kabla dunia haijanishangaa kama hao walivyoshikwa na fadhaa, kabla watu hawajakushangaa Mwadventista Msabato, fanya mapatano na Mungu. Ukifanya mapatano, Mungu anakutuma tena ukaiongoze dunia kwenye mapatano kwa kuwapatia neno. Wafanye mapatano na Mungu kabla hajaingilia kati mambo ya dunia, maana si muda mrefu, kama ilivyokuwa kwa mfalme huyu, dunia inaenda kushuhudia Mungu akiingilia kati kutambulisha alikuwepo kipindi kile alipokuwa kama haonekani, yupo, na dunia itashangaa sana, lakini itakuwa imechelewa. Natangaza kwa wanaonisikia mbali, mito inapotolewa ya kujitoa kwa Bwana, acha jeuri. Dunia hii iliumbwa, ina mwenyewe amenyamaza, anakuja kuingilia kati. Swali langu, utakuwa wapi? Ndio maana watu wanatoa maisha yao kwa Yesu. Na dunia ya sasa imefika mbali. Watu wanapojitoa kwa Yesu wanaonekana ni wajinga, ni masikini, hawana elimu, hawana kitu, ni kama mahali pa kukimbilia. Saa yaja dunia itajua hapa palikuwa ni mahali sahihi pa kukimbilia, maana wokovu wa Bwana unakuja. Mchana wa leo ni wangapi wasema Yesu, tunaomba utusaidie, tutie nguvu, tupatie uamsho. Kama nia yako, simama nami. Mungu akubariki. Mungu akutie nguvu. Fanya maamuzi ya dhati. Lakini basi kwa kusimama kwako mbingu zinakuona. Jambo tu ambalo mimi nakupa tahadhari ni kwamba usisimame kwa sababu wengine wamesimama. Swala la wokovu ni la kwako wewe mwenyewe. Halisemi wengi wamesimama, kwamba hata kutano lote lisingesimama. Ukisimama peke yako acha wakushangae, maana wewe wokovu ni wa kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusimama hivi hata mbingu zinashangilia. Bwana na atujaze Roho wako Mtakatifu. Bwana na atutakase. Kwa yoyote tunayofanya, hebu turejee na historia, zitatufundisha tulipo sio mahali pa kucheza. Mungu awatie nguvu na awabarikini sana. Kesho tuna ubatizo. Niombe wale ambao wamejitoa kwa ubatizo wanyoshe mikono. Bwana awabariki, awatie nguvu. Yawezekana kuna mtu mwingine pia hapa kati na yeye hajajitoa maisha yake mpaka kufikia siku ya leo, anataka toa maisha yake kwa Yesu ili apate kubatizwa na yeye. Basi mnapokuja hapa kama kawaida ya maombi, basi naomba na yeye aungane na hilo jeshi. Piga hatua mbele ili tupate kukuombea. Nasikia mwito nisa.